Na ripoti kutokea hapa bungeni jijini Dodoma ambako leo imewasilishwa kwa mara ya kwanza miswada ya serikali ikiwemo mswada unaohusiana na tume ya uchaguzi pamoja na miswada mingine ya serikali. Lakini wakati unaendelea kuwasilishwa bungeni, alikuwepo kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe, ambaye yeye pia alikuwa ni miongoni mwa wageni walioalikwa bungeni kwa ajili ya kushuhudia namna ambavyo mswada unasomwa kwa mara ya kwanza. Una mambo mengi sana, lakini moja ya kitu ambacho tumetamani kukijua kutoka kwa Zitto Kabwe ni kiasi gani amelimisi bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuingia bungeni jijini Dodoma.
Naona kwanza wabunge walivyoshangilia. Kwa hiyo inaonekana kwamba wana miss, wana hamu ya michango ambayo nilikuwa naitoa bungeni, na mimi nataka kuhakikishia kwamba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitarejea tena. Ni kweli nimelimiss bunge kwa sababu na hasa kipindi kama hiki ambapo wabunge wanajadili mpango wa maendeleo, na maka ndio mambo nayoyapenda, na nimeona mpango wa maendeleo na mapendekezo mazuri ambayo ningependa kushiriki kuweza kuyaboresha, lakini ndio hivyo, sipo. Au unaona sasa hivi tunajadili miswada ya sheria za sheria ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa, na miswada hii itajadiliwa mwezi Januari na sipo bungeni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ungesema kama ningekuwepo bungeni ningefanya hivi, ningeshauri hivi, you know. Kwa hiyo unaangalia lakini ndio hivyo namna. Mwaka 2020 ameshapita, tunaangalia mbele 2025, na naamini kwamba kwa uwezo wake Mungu tutarudi tena.
Inshallah. Na mwingine anaweza kujiuliza pengine leo hii Zitto nini ambacho kimemrudisha bungeni ama nini ambacho kimemleta?
No, leo nimekuja kwa ajili ya miswada ya sheria za uchaguzi. Unajua tumekuwa chama chetu cha ACT Wazalendo kimekuwa kipigania sana mabadiliko na mageuzi ya kisiasa ya kuhusu tume ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa, na leo baada ya taarifa ya kikosi kazi serikali imetekeleza kwa kuleta miswada ndani ya bunge. Ni tukio kubwa, tukio la kihistoria kwamba tunaenda kutunga sheria mpya ya uchaguzi hapa Tanzania, tunaenda kutunga sheria mpya ya vyama vya siasa, I mean sheria mpya ya tume ya uchaguzi, ya namna gani ya kupata makamishna wa tume. Sio jambo dogo, na kwa hiyo niliona kwamba nishiriki, nifike, nione, tupate nakala za miswada, tuanze majadiliano na tuboreshe maeneo ambayo tunadhani kwamba inahitaji kuboreshwa. Mfano, eneo mojawapo ambalo naliona ni pungufu katika mchakato huu mzima ni kwamba pamoja na kwamba tunaboresha sheria ya uchaguzi na sheria ya tume ya uchaguzi, lakini lazima pia uboreshe, ufanye mabadiliko madogo ya katiba ili yaweze kuipa nguvu hayo mabadiliko ya sheria tunayoyafanya. Sasa ni mambo ambayo tutashauriana na serikali, tutaengage serikali mpaka tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndio kilichonileta leo.
Tumeshuhudia vyama vingine vikifanya mikutano mingi sana hapa hivi karibuni kuhusiana na ujenzi wa chama. Kwako tunaona unafanya, unatulia, unafanya, unatulia. Unatumia staili gani?
No, lakini tunafanya, sisi tunafanya zaidi mikutano chini kwa sababu miaka 6 ya kuzuiwa kwa mikutano ilituathiri sana. Kumbukeni kwamba ACT Wazalendo ilianzishwa mwaka 2014, 2015 pakawa na uchaguzi, na 2016 mikutano ikazuiwa. Kwa hiyo hatukuwahi kupata nafasi ya kuimarisha muundo wa chama chini. Ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya sasa hivi. Hivi hapa tunapozungumza, ifikapo mwezi Desemba 16, tarehe 16 Disemba mwaka huu, majimbo yote hapa nchini yote, majimbo 214 ya Tanganyika na majimbo 50 ya Zanzibar yatakuwa na uongozi kamili wa kuchaguliwa wa ACT Wazalendo. Sasa hiyo ndio kazi kubwa tunaifanya. Kwa hiyo tunafanya ziara za juu, tumeshafanya mikoa 17, bado mikoa 9, na kuna ziara ambazo watu wetu wagombea na kadhalika wanafanya ngazi za chini. Mfano sasa hivi katibu mkuu wetu amemaliza ziara kule Tunduru, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Lindi anamaliza ziara mkoa wa Lindi, jimbo la Lindi mjini, waziri kivuli wa uvuvi na waziri kivuli wa ardhi na naibu waziri kivuli wa biashara, ndugu Ndolezi, ndugu Kiza Mayeye na ndugu Masabo wapo Kigoma, wametembea kata zote za mkoa wa Kigoma, kata zote 306, kata zote. Leo hii tunapozungumza wako Buyungu.
Wanaendelea na mikutano na sisi mimi naanza ziara ya majimbo ya mkoa wa Kigoma na mkoa wa Tabora kuanzia tarehe 15 ya mwezi huu, wiki ijayo tu. Kwa hiyo tunafanya kwa namna ambayo inaimarisha muundo wa chama chini, sababu changamoto kubwa ambayo sisi tuliipata ni kwamba hatukupata nafasi ya kufanya hiyo kazi ambayo wenzetu tayari walikuwa wameshaifanya miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo kazi ambayo wenzetu waliifanya kwa miaka 20, sisi inabidi tuifanye ndani ya kipindi kifupi sana kabla ya uchaguzi mkuu, ili tuweze kufanya uchaguzi mkuu vizuri.
Umekuwa na viongozi wengi wa juu kwenye chama chako ama chama chenu cha ACT Wazalendo ambao walikuwa wakifanya vizuri wanapata nafasi ya uteuzi serikalini na wanakwenda kuwajibika. Kuna siri gani ndani ya ACT na kwa nini wanaruhusiwa kwenda kule?
Chama chetu ni chama ambacho kinajenga watu na tunaendelea kujenga watu. Ndio maana sisi tuna baraza kivuli la mawaziri ambalo linaongozwa na Mama Dorothy Semu. Tunapika watu kuwa wabunge bora, mawaziri bora iwapo tukichukua serikali. Na ile mambo ya kuchukua watu ni mambo yalipita. Sasa hivi sioni hiyo hali ikitokea, lakini maana yake ni kwamba tunaimarisha safu yetu ya uongozi, kuwa na watu wenye uwezo mkubwa, na ndio maana huoni watu ambao walikuwa ACT kama una majukumu sehemu nyingine wakituangusha, wanafanya vizuri. Tunafanya kazi kubwa sana za kisera, policy development, maendeleo ya kisera. Ndio maana ukimsikia mwenyekiti wetu wa vijana anazungumza, ndugu Nondo, ukamlinganisha na wenye viti wa vijana wa vyama vingine, unaona tofauti kubwa sana kwa maana ya maudhui, kwa maana ya content. Au ukimsikia mwenyekiti wetu wa wanawake anazungumza, ukiwasikia vijana mawaziri vivuli au kina Mwanaisha, kina Masabo, kina Ndolezi na wengine wengi, au ukimsikia wakati wa mjadala wa bima ya afya, msikia yule waziri wetu kivuli wa afya Elizabeth ambaye yuko Elizabeth Sanga ambaye anaishi nchini Australia. Unaona kabisa watu wetu namna ambavyo wana tofauti na wanasiasa wa vyama vingine vyote including chama tawala. Kwa hiyo kazi kubwa sisi tunaifanya ni kujenga uwezo wa wanachama wetu na viongozi wetu na safu yetu ya uongozi ili kufanya siasa za masuala. Tunakosoa kwa sababu ndio kazi ya upinzani kukosoa, lakini pia tunatoa mbadala ambayo ni pia kazi ya upinzani. Sisi hatutaki kutafsiriwa, kuwa defined na chama kinachopinga nini. Tunataka kuwa defined na chama kinachotaka nini. Ndio tofauti yetu kubwa sisi na sehemu zingine. So unapokuwa ni chama kinachotaka nini, maana yake ni kwamba lazima muwe na uwezo wa kuibua masuala, lazima muwe na uwezo wa kujenga hoja, na huo uwezo ili muufanye lazima mjenge uwezo wa watu kuanzia chini. Kwa hiyo sisi tunawajenga vijana na chuo chetu kikubwa kabisa cha kuandaa watu kwa viongozi ni Baraza Kivuli la Mawaziri.